Hii nayo ni mbaya, hii ni mbaya mtu wangu, eh? Hii ni kama ni robbery. But see, I thought Garnacho ndo alikuwa anafaa apewe man of the match. Anyway, Chelsea fans, yani siamini nyinyi ndo the same same fans wenye kwa comments za video zangu mmekuwa mkibanter huyu mjamaa. Mkisema Victor Gyökeres is a flop. Nikiwa kwa live yangu, it's all about Victor Gyökeres. But leo Victor Gyökeres kwa watu wote sikuwa na expect huyu mjamaa afunge. Sikuwa na expect huyu mjamaa afunge because this guy has been poor, very poor for the last 7 games before akutana na Chelsea. Huyu jamaa amekuwa na 0 shots on target. Huyu jamaa the last hizo 7 games, huyu jamaa anakuwa na less than 10 touches in the entire game per game. But leo amekutana na Chelsea, anafunga na assist. Na alikuwa karibu kufunga bao yake ya pili. Chelsea fans hii naye rival fans hawezi wasamea. Kuruhusu mjamaa afunge after kusema oh, anafungaga versus small team. Kuruhusu jamaa afunge natoka na man of the match Carabao. Imagine hata Haaland hakutoka nayo. Ni nyinyi ndio mmefanya huyu jamaa ametoka nayo. Ina game yenye Haaland hakutoka na hii kitu. Hii na hata mimi personally mimi ni fan wa Arsenal siwezi wasamea. The reason why siwezi wasamea, sikuwa na expect huyu jamaa drop hiyo type of performance. Na amedrop wakati mlikuwa na arguably niseme 80% of defense yenye ina work for you right now. Guys, like Victor Gyökeres, because hii game yenyu Victor Gyökeres one game, Victor Gyökeres akona one goal, akona two shots, one shot on target na one block shot. I hope mjamaa amerudi. I hope kurudi kwa Kai Havertz inasikia huyu mjamaa. I hope kurudi kwa Kai Havertz is a wake up call for this guy. Because we need him. Victor Gyökeres, fucking wake up. We need you. We need you. Hii pa imefika yenye Semenyo amefika pale na in two games anatisha. Wewe sahii, hebu jifanye wewe ni new signing yetu. Ndio maana mimi unaonanga siba, this is why you never see me nikiingia kwa hizi discussion za banter. Kwanza kuongelea mbaya about player wa opponent, because huyo player unaweza ongelea na yeye, unaweza ongea mbaya na yeye kama uko sure mtakutana, because huyo ndo player mwenye ufunganga. Anyway, But hii ni kitu najirepeat because I remember wakati Chelsea waliitanga Kai Havertz flop flop flop. Fire Kai Havertz wakati ilienda Stamford Bridge the same same season, Kai Havertz aliterrorize Chelsea mbaya. Aliamua na uma Chelsea kuuma. He was one of the match. He scored and scored and scored. Eh? So sijui itakuwa aje, but hii ni mbaya. I hope amke, I hope amke. Every time we meet Arsenal, our key players always have an injury. And then you guys have an upper hand. Hmm? Mikosi itaisha tu one day. Can someone tell this guy is lying? Can someone tell this guy is lying? Eh? And sijibingi watu, lakini leo najibu huyu na one of my friends, sita mention because it was a private conversation, so I won't bring it here. So after the game, actually when the game ilikuwa inaendelea, after him, this friend ananitext akaniuliza, "What do you think about the game?" Nikamwambia no comment. Nikamwambia nothing much because for me, yeah, tulikuwa tumefunga hiyo 1-0 ya set piece, na apart from hiyo sikuwa naona any impressive thing kwa timu zote mbili. And then later on after game nikamjibu, and then akasema is a result he can take, and I was like, wait, aren't you guys the world champion, eh? And since when Chelsea wakaanza ku accept bare minimum? Anyway, let me reply this guy kwanza. Haya, wacha tuanze. Hii ni last game. Nani alimiss hii game? Key player mwenye alimiss, Cole Palmer peke yake ndiye alimiss hii game. Tuende kwa Arsenal. Hii ndio lineup. Guess nani alimiss? Saliba, Mosquera, Odegaard. Pale Odegaard alimiss. Eh? Gyökeres alimiss. Trossard alimiss. But huyu jamaa anajaribu kuconvince watu, ana Jaribu convince watu that Chelsea wakikutana na Arsenal, au ndo ma key player wana missingi. Sisi tulimiss 1 2 3 4 5, 5 key players kwa hii game. Nilitoka 1-1, hatukulalamika. Hii game nyingine, hii game iliisha 1-0. Eh? Guess nani alimiss? Bukayo Saka, Kai Havertz. Hao walimiss hii game. Unaona? Calafiori alimiss hiyo game. Watu watatu key players walimiss hiyo game. But hatukuwa na excuse. Haya, ini yao. Nani alimiss? Cole Palmer na Nicolas Jackson, wasi wawili. Unaona? But sasa huyu jamaa anataka kutupatia narrative that Chelsea wanakuanga na injury anytime wakimeet Arsenal. Aje ama ni Arsenal inakuanga na injuries mingi tukiwa meet. Actually leo ndo the first time tumemeet Chelsea for a very long time. Nimetrack hadi hizo season za huko for a very long time. Leo ndo for the first time at least nasema tumecheza na Chelsea na what do you call a good attack whereby tuko na natural number 9, tuko na natural winger and a natural winger and a natural number 10. And uangalie hiyo fixture and then ukuje uniambie hiyo narrative ni nyinyi ama sisi, because every time tunakutana nyinyi at least mnaendanga tu mna lose player wawili, but wewe unataka kutuambia every time hakuna kitu itaisha. So you cannot even use excuse because go and check is the result. We compare your strongest first 11 versus our strongest first 11. Uniambie ni akina nani wana missing more key players per game. And hakuna haja kuninio kutumia excuse because hii ni dominance, hii ni ownership, hii is beyond excuse. It doesn't matter nani anaanza because hizi result mumekuwa na better squad but hizi result zina stand out. And I don't know why you still have mnatumia excuse. Huh? And then to huyo best yangu mwenye tulikuwa tunaongea naye private. How do you take that result ya leo ati you can take it? It's a positive. Positive gani? Positive and you haven't beaten Arsenal in 9 games. Game yenye mngetake advantage, at least mseme we are breaking the curse. At least mnge break the curse, mngesema it's a positive result. You haven't broken the curse, but you are saying it's a positive result. Personally, mimi kama fan wa Arsenal, I'm furious about that game. I was gutted and I was mad. The fact that tulidraw na nyinyi last game. And I'm even mad now that tumeacha Garnacho amefunga bao mbili. But some of you are celebrating and you're saying that you can take which positive? Just because kocha mpya amekuja na amecheza at least an attacking football? Or because some of your players walikuwa na miss. Do you know what one funny thing about football is? That sometimes the underdog ndo anachezanga poa. Wale watu wenye wanakuanga kwa bench ndo wanachezanga good football, fruitful football. Wale wase wenye si starter ndo hucheza. A good example, I'll give you Martinelli. I'll give you Diogo Jota. Diogo Jota wasn't a starter but yeye ndo alikuwa na kill games mingi. Martinelli is not a starter but he's a top scorer right now at Arsenal. There's a game yenye Arsenal ilicheza na the likes of akina Mikel Merino kwa ninio kwa midfield. It was one of the most beautiful game, more than in even league. So sometimes the games that you have, Look at Arsenal versus Aston Villa. Wakati sisi tuna over depend on Rice, wakati Rice alimiss game, that is the day yenye tulicheza one of the best beautiful football. So if you are there and you are a football fan and maybe sometimes mkikosa maplayer yenyu mnajipea motisha that mmeperform vizuri because some of your players were not there. That is the biggest lie. Football haiworkingi hivyo. And if I'm wrong, games zinakuja fast. Hii wiki tu, across hii month tutajua. Sometimes hata wale key players wakimiss, football ina come better. So kama uko hapo unafurahia because Reece James missed, because Caicedo missed, because Cole Palmer missed, maybe the game haingekuwa free hivi. Maybe the game ingekuwa na different.
Ingekuwa approach ingekuwa different. But the approach imekuwa hivi because you had to perform better. So I don't know what is happening with the Chelsea fans. You drew versus you, you drew with us at your home. You celebrated that you played very well. And you hyped and muli the internet, it was all about you. So leo mume draw, mume lose home in a cup knockout yenye one goal ni advantage. Winning at home is a advantage. Bado mna take positive. What is there to be taken positive? Are you guys not the Club World Cup? Are you not the inaitwaje, world champions? Are you not the team that has won more trophy recently? Because you are making it as if Arsenal ilishinda World Club World Cup, ilishinda Conference Cup. Guys, can you be serious and be sensitive when it comes to football bana?
Nankalakatha.